Leo nataka kuzungumzia na watu ambao wana magari na nadonoa katika kila clip kali ya habari kubwa ya siku ambayo inakuwa imezunguka sana. Anyway, kama uko katika magrupu ya WhatsApp, unajua ile unaamka asubuhi na uko kwenye magrupu mbalimbali ya WhatsApp, unajua kwamba habari kubwa ambayo ilikuwa imetrend na imetambaa sana ni kuhusiana na mambo ya mkuu wa polisi kutoa maelezo kuhusiana na magari ambayo yote yana tinted. Leo ilikuwa ndio siku ya mwisho magari yote yenye tinted. Ina maana kuanzia kesho ilikuwa mambo ya kutumia mapazia. Kwa wale wazee wale, chukua wake za watu wale wazee wachukua wake za watu, mlikuwa mnatoka mapovu. Haiwezekani. Haiwezekani, haiwezekani. Kwa nini bwana? Kwani kioo kimekuwa injini hicho mpaka isiwezekane? Wewe mwenyewe unajua mambo yako. Unaweza fungulia ile. Unajua ile ulikuwa unamuita mtoto, umeshaona gari hiyo. Ingia siti ya nyuma. Ingia wala usinanilie, ingia moja kwa moja. Sasa hivi ilikuwa ile mambo ya kwenda na mke wa mtu mpandishe boda boda bora. Yaani ilikuwa gari na boda boda vinafanana, watu wanaonekana bwana. Sasa wale wote ambao kwenye WhatsApp ile na nini na nini ikawa imetambaa, lakini ilipokuja kutanguliwa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ya kwamba hiyo hali tena imeachiliwa bwana. Kila mtu yuko oyo oyo oyo. Wale waliofurahi. Sasa mimi najiuliza, waliofurahi sana wale ambao walikuwa wanapakia wale. Maana kuna mtu alikuwa anambishia, oh, pakia gari za watu, nini kama sio bwana. Lakini kuna wale vijana ambao wanaenda kupaki koko kule. Wale wazee wa kupaki koko kule, alafu gari ilikuwa inanesa nesa. Koko kule. Umeweka gari koko, spring zina wanafurahi, tunaziacha, yani nimefurahi kwa hiyo nimefurahia yani. Yaani nimefurahia baada ya kusikia kwamba hizo tinted ziendelee, watu oyo, watu mnaendelea na mambo yenu. Pakia pakia watu tunapakia mtu mama na kilemba na nini, pakia ingia siti ya nyuma na nini. Umejiweka vizuri sasa. Lakini hiyo bana, mimi nashangaa kuna watu vijiweni. Hiyo haiwezekani, haiwezekani una gari. Wewe mtu una uko wewe nani ya boda boda. Hiyo hilo swala limenikera, limekukera gari unalo, eh? Mpaka watu ambao wana magari kwa wanalalamika. Lalamika. Wakati na gari yenyewe huna. Lakini wale wengine kwenye nanilia unaambiwa kama una mpenzi. Asubuhi ukiamka very early in the morning unaweza ukaangalia message na nini. Lakini ubaya wa kuwa bachelor sasa, kwa wale mabachela wenzangu na watu ambao wanaishi pekee pekee, kwa mwenyewe mwenyewe kama mtu ambaye wale wote ambao kwa wenyewe wenyewe unaambiwa asubuhi message unazoambulia message za magrupu tu. Za watu wasiolala, timpopo zinani, asubuhi unaangalia magrupu tu. Ndio mnaenda kwenye kulalamika kule na nini na nini. Clip kali ilikuwa inahusu watu wote wenye magari. Na wengine vigari vyao vidogo, lakini unalalamika, unalalamika gari yenyewe iko wapi bwana? Kama ungetoa nanilie pale ndo hapo tungeona haya mapazia ya magari, mapazia ya ICT, mapazia ya magari madogo madogo, fuka fuka vipazia vile vidogo vidogo. Mshukuru nanilie nani kwamba hiyo swala haiwezekani. Hatari sana. Clip kali ya siku na MC Pilipili washa washa. Usisahau kusubscribe hapo chini, bonyeza kwenye hicho kikengele hicho. Tip. Utakuwa umesubscribe moja kwa moja na utaendelea kupata clip zote kali ambazo nakuwa nazirusha kutoka hapa PilipiliTV. Like seriously? Oh my gosh.